Naambie Ngwale.
Uko vizuri?
Ah, mimi niko vizuri.
Mambo yanaenda?
Ah, mambo yanaenda, maisha yanaenda, si unajua tena.
Mnamnyemelea Young Africans.
Sio tunamnyemelea, tunataka tumpole ubingwa. Ya, tunataka tumpole ubingwa. Na ukisema tunamnyemelea unakosea. Sisi lengo letu kubwa ni kumpola ubingwa Yanga. Na njia pekee ili sisi tumpole ubingwa Yanga lazima tushinde mechi zetu na lazima kuhakikisha Yanga anapoteza game. Yaani ndio njia pekee, hamna njia nyingine. Yaani sisi hatufichi. Ili sisi tumpole Yanga ubingwa, tushinde game zetu na kuhakikisha Yanga anapoteza michezo yake vita. Sisi is wow football. Kitaalamu war football, vita mpira. Ya, yani vita mpira kama unavyoona vile. Timu zenye uwezo wa kupanda ndege Simba, Yanga na Azam. Lakini ili ujue kuna vita mpira mpaka Pamba Jiji wanapanda ndege.
Wameweza bwana.
Ameweza, sio wao, nyuma yao kuna watu.
Timu ya jiji ile.
Sio wao.
Timu ya jiji ile, Pamba Jiji.
Hamna, sikiliza Ngwale. Tanzania timu zenye uwezo wa kupanda ndege mechi zote Simba, Yanga na Azam. Basi ukiona timu nyingine yoyote inapanda ndege ujue nyuma kuna watu. Yaani nyuma yao kuna watu nyuma.
Unataka kusema nini kwa Pamba?
Nyuma ila sikiliza, mimi binafsi napongeza kwa vitu ambavyo watu wanafanya kusapoti timu kama zile kupanda ndege na kuzipa nguvu. Kwa upande wetu sisi Simba tunafurahi kwa sababu malengo ya Simba kwenda kufanya vizuri michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tukafanya vizuri michuano ya kimataifa lazima tupate game tafu, tupate zile game zenyewe zenye nguvu, umeelewa vizuri. Kwa hiyo wanapofanya vile kusapoti na kutia nguvu hizi timu ili kutupa sisi game tafu ni kututengeneza sisi. Na ndio maana Simba ukiangalia rekodi ya Tanzania, Simba ndio timu pekee kutoka ardhi ya Tanzania hii, ardhi yetu ya Tanzania kwenda kufanya vizuri kimataifa. Ukitoa timu zote, Simba ndio timu namba moja inafanya vizuri kimataifa. Kwa nini? Kukutana na challenge kama hizi, umeelewa? Kweli wanafanya kwa mbinu yao kwamba sisi tupoteze game kama jana, sisi tupoteze, malengo yao sisi tufungwe, na najua imewauma, imewauma sana sana.
Kwani hamcheza na Pamba, mcheza na timu ngapi jana?
Sio jana timu mbili, yaani kuna timu Pamba ndo uwanjani, alafu kuna timu imewapa nguvu nyuma yao na imewauma. Yaani wewe jifikirie, una nauli ya mtu mmoja kutoka Mwanza kuja na kurudi ndege 600,000, kima cha chini 600,000. Sasa timu nzima, benchi la ufundi mmetumia gharama kiasi gani? Na hii na kutangazieni rasmi hii, msimu ujao Yanga inakusajili wachezaji wabovu kwa sababu wanafilisika kutumia nguvu kubwa kupambania ubingwa. Kwa sababu wanaenda kufilisika, huku ni kufilisika huku. Ile gharama ya jana waliotumia ile ndege kwenda na kurudi, wangepata mchezaji mmoja, wangepata mchezaji mzuri tu. Lakini wameenda kuhangaikia pointi tatu, sisi tupoteza tujapoteza.
Mbona kama unaumia Pamba kupanda ndege?
Mimi sijaumia Pamba kupanda ndege. Ila mimi nilichofurahi kuna kuumia na kufurahi. Kufurahi kwangu mimi wao kuingia hasara afu si kupata pointi tatu. Yaani wameingia hasara afu sisi tumepata pointi tatu. Sasa kati yetu sisi tumepata pointi tatu na wao walioingia gharama, nani ameumia? Labda Ngwale wewe umetumia milioni 7 kwenye pambano langu mimi nipigwe. Alafu mimi nimeshinda. Kati yangu mimi leo shinda na wao waliotumia gharama, nani anaumia? Aliotoa gharama sisi tumepata alama tatu, wao wametumia gharama. Maisha yanaendelea na ligi inaendelea.
Bwana Kevin Nashon amezua balaa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini hajacheza?
Sasa wao wasiwapangie Pamba Jiji. Yaani wao sio Pamba Jiji, wasiwapangie. Kocha kaona kwamba kwa mechi ile hafai kucheza. Ye kocha ndo anaona, usimpangie. Kwani mara ngapi tunaona game Yanga wanacheza Pacome hachezi? Au tunaona Okelo labda acheze, wachezaji acheze. Kwa hiyo unakuja kumpangia tena kocha. Mahesabu mwenyewe kocha kaona, kapiga mahesabu kaona Kevin hawezi kucheza hii game, asichezane, asiwapangie. Wao Yanga hawana mamlaka. Maana Yanga wanajiona kama mamlaka, wanataka wapangie kila timu. Kwa nini mnainuka mnainua mapanga eti kwa nini Kevin hajacheza? Nyinyi nani yani Yanga? Yaani nyinyi ni nani kwenye ligi ya Tanzania? Yaani nyinyi tena mnaacha kuangalia mambo yenu, mnaenda kuingilia Pamba Jiji eti Kevin hajacheza. Nyinyi ni nani kwenye ligi ya Tanzania? Fanyeni mambo yenu, jadilini mambo yenu ya dampo. Kaeni mfikirie dampo lenu lile. Kwa mpaka sasa hivi dampo mbona halina uwanja, jadilini. Msianze kujadili eti Kevin kwa nini hajacheza? Kevin mbona hajacheza? Mbona nyinyi dampo hamjaanza kujenga? Si mbona tuulize. Waendelee na maisha yao, wafanye mipango yao kwenye vitu ambavyo vinawahusu.
Wanasema kwa sababu mnyama anamhitaji, pengine inaweza kuwa ni sababu.
Hiyo programu ya Simba na Pamba. Kama sisi tutamhitaji Kevin tutamchukua ni sisi. Na Pamba sio wala husiani hata kidogo kwamba eti kwa kucheza kuto kucheza Kevin na kumhitaji sisi, vitu vili tofauti. Mbona sisi Yanga kuna mchezaji tumemchukua mle, mbona na anacheza? Mbona hatuongei? Yupo mchezaji sisi tumemchukua Yanga na kupeni nyinyi siri, tumemchukua na mbona anacheza? Swala la kucheza swala lingine, swala la kusajiliwa mchezaji swala lingine.
Kocha kamwangalia Kevin kiwango chake, inawezekana hajaona hana haja ya kucheza hii game. Haya, Kevin hajacheza jana, mbona ametupa game tough? Mbona ametupa challenge kubwa? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mipango tu ya kocha, watafute sababu nyingine za kuzungumza. Ya Simba anaenda kwa bingwa na parade ya Simba inaenda kufanyika angani.
Paredi ya Simba angani.
Angani ndege. Sisi tushaongea na shirika la ndege Tanzania, Air Tanzania. Tunaikodi ndege. Tunalipa yani ndege moja tu inatosha.
Ndege ngapi sasa?
Moja tu inatosha. Maana tukikodi ndege nyingi, safari za ndege zitakuwepo shida hiyo siku. Kwa hiyo sisi tutakodi ndege moja. Hiyo ndege tutaikodi, na kwa kuwa tunaikodi sisi tutaomba shirika la ndege tuibrand rangi ya Simba. Kwa hiyo tutachukua waandishi, nyinyi mtakaa nyuma na kamera zenu pale Jangwani. Alafu tukifika Jangwani pale tunawaambia rubani chini kidogo, Jangwani pale chini kidogo, inapita chini.
A few moment later.
Yaani inazunguka hivi.
A few moment later.
No, ndege inazunguka. Hakuna ndege inakuwa inapiga parade pale hivi.
A few moment later.
No, so acha kukariri. Ndege inakuwa inapita pale. Jangwani inapita hivi, inachora o. Tukifika kwenye uwanja pale kwenye dampo pale tunatupa takataka hivi. Tunatupa na mwanzo mwisho pale inaondoka.
Mandala, kwa namna ambavyo inaonekana mashabiki wengi wa Simba, mpira akirudishiwa golikipa Kasali huwa mna moyo wenu unarukaruka. Unaweza kuzungumziaje kiwango alichokuwa nacho hivi sasa Kasali? Kwa sababu kwenye mechi ya jana ambavyo amecheza, unaweza kuzungumzaje?
Swala Kasari ni kipa, golikipa mzuri, ila mashabiki kuwa na hofu na yule kipa pia hawezi kuwashangaa, kwa sababu kwa kiwango kipa wetu alioumia na kiwango cha Kasari ni vitu vili tofauti. Kwa hiyo lazima muwe na mashaka juu ya kiwango chake, huwezi kumfananisha Kasari na Kamara, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mashabiki tuna haki ya kuwa na question au kuwa na wasiwasi naye, umeelewa vizuri? Kwa sababu hii ni mpira ni mchezo wa wazi, pia ni mchezo wa makosa. Unaweza ukafanya mistake moja wakakuadhibu. Game kama ya jana watu wamezamilia. Hizi game za mwisho, mimi nakwambia ukweli, zimebaki game hizo nne. Kwa mahesabu ya haraka haraka, katika hizi game nne, Simba sisi tuna mechi rahisi. Na ndio Simba sisi tunaenda kuchukua ubingwa kwenye hizi game nne. Hizi game nne ambazo Yanga anadharau, ndio Yanga anaenda kupoteza ubingwa katika hizi game. Unajua kwenye ligi kuu kuna timu moja Tanzania ambayo ina uwezo wa kuisimamisha Simba na Yanga. Timu hiyo Azam, ambayo ana uwezo akamsimamisha Simba na Yanga. Alafu pia kwenye ligi kuna timu ina uwezo wa kumsimamisha Simba tu. Alafu kuna timu ina uwezo wa kumsimamisha Yanga tu. Tunaelewana vizuri? Hawezi kuelewa hapo hesabu. Hapo hesabu katika hizi game nne tunabidi tutumie hesabu for figure. Kuna timu moja ambayo ina uwezo wa kusimamisha Simba na Yanga ambao ni Azam, ambayo ina uwezo wa kumsimamisha Yanga au Simba. Alafu kuna timu ina uwezo wa kumsimamisha Singida, ana uwezo wa kumsimamisha Simba ila sio Yanga. Umeelewa vizuri eh? Pamba Jiji anaweza kumsimamisha Simba ila sio Yanga. Unaelewa vizuri eh? TRA anaweza kumsimamisha Yanga ila sio Simba. Hajamalizana na Yanga. Bado.
Lakini bana Mandala,
Bado. Wewe umeelewa hesabu ngwale? Timu ambayo inaweza kumsimamisha Simba ni Pamba, ambayo ni mechi ya jana ile. Umeona? Ile tutakuwa jana sisi tupoteze au tusare, lakini tumeshinda. Umeelewa vizuri eh? Yanga kuna timu ambayo anaweza kusimamishwa nayo. TRA bado hajamalizana na Chobwedo. Bado Chobwedo hajamalizana.
Lakini hata nyinyi mna Singida ujue.
Sisi Singida mechi ya kawaida kwetu. Simba tushabadilika, sisi hatupo huko. Sikiliza. Timu yenye safu ya ushambuliaji bora na kubwa Simba. Sisi ukiangalia safu yetu ya ushambuliaji Simba kuanzia katikati kwenda juu, tuna uwezo kuchukua ile first 11, yani tunaweza kutukapanga first 11 washambuliaji watupu. Simba ina Rebase, Simba ina Aura, Simba ina Chama, Simba ina Luemba, Simba ina nani, ina Maema, Simba sijui ina Mpanzu, Simba ina watoto kibao kule mbele wote washambuliaji. Na timu hii nisikilize, timu yenye washambuliaji wengi ni ngumu kupoteza mchezo kwa sababu hata kama game ngumu, kadri muda unavyozidi kwenda wanazidi kutia washambuliaji. Jana uliona game kweli jana ilikuwepo ngumu kwa upande wetu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda Simba tuliongeza nguvu safu ya ushambuliaji. Rebasa anakuja anainua Simba, tunapata alama tatu tunaondoka. Ndio kazi yetu sisi. Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hakuna timu, sikiliza, hakuna timu yenye uwezo wa kuizuia Simba isichukue ubingwa ndani ya ardhi ya Tanzania. Simba anaenda kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
jana mmeshinda, lakini malalamiko mengi kwa kocha, kwa referee.
Refa si ulikuwa unamuona huko uone. Wewe uko angalia mpira. Wewe uko angalia maelekezo. Au tutoe siri alikuwepo wapi kabla alivyokuja hapa. Tunaogopa kufungiwa. Tutoe siri alikuwepo wapi? Nakwambia tutoe siri. Tulikuwa alikuwepo wapi refa au tuongee tuonekane oh watoto wanalopoka. Sisi tunajua refa alipokuwepo, tunajua. Tunajua mahesabu aliopiga. Wewe Pamba lini ukaona pande ndege? Pamba eti pande ndege. Toka uzaliwe shehe kuona lini Pamba na pande ndege?
Toka uzaliwe wewe.
Nikinukuu kauli ya msemaji alisema ya kwamba ufinyu wa ratiba ndio umewafanya wapande ndege na mechi zao sio hiyo.
Nauli ametoa wapi?
Mechi zote watapanda ndege.
Nauli ametoa wapi?
Msemaji ndo amesema.
Mimi nakuhakikishia Pamba hatopanda ndege tena mpaka ligi inaisha. Yes, kasema atapanda ndege. Ifuatilie Pamba kuanzia leo. Pamba ikipanda ndege nitafute mimi nakupa laki. Pamba hatopanda ndege tena. Ilikuwa mechi ile surprise. Wenyewe wameshangaa kupanda ndege. Umeelewa vizuri? Ilikuwa ni mipango imetengenezwa waje isimamishe Simba. Ila sisi Simba unapokuja unalipia waje tusimamishe sisi. Tuna kikosi kikubwa, huwezi kuisimamisha Simba Sports Club. Simba anaenda kwa bingwa ligi kuu. Ngwale wewe sikiliza, nakualika. Wewe una visa ile nini ya kusafiria? Unazo zile? Si mnazo nyinyi passport? Andaeni wote waandishi passport. Kwenda kuishuhudia Simba msimu huu unaokuja. Simba anaenda kucheza fainali ya klabu bingwa. Ule msimu wa juzi niliwaahidi waandishi, nyinyi niliwaambia kina Ngwale. Simba hii ya kina Mpanzu hii Hii Simba unayoona wewe hii inaenda kucheza fainali ya klabu bingwa.
Hii ya dakika 45 Hii ya dakika 45
Kwa sababu sisi ndio timu pekee tunacheza ligi kuu Tanzania. Waliobaki wote wanacheza Ndoto Cup. Sisi ndio tunacheza game tough peke yetu Simba. Sisi ukiona Simba anacheza mechi kweli. Ukiona Simba anaenda uwanjani anacheza anatafuta alama tatu, alama tatu kweli. Leo hii Simba anaenda kuchukua ubingwa, anaenda kucheza na fainali ya klabu bingwa. Matajiri wamekasirika. Yaani matajiri wamegawanyika. Mo kazi yake kusajili wachezaji. Kama kawaida anaulizwa tu Bwana Steve Barker, haya nionyeshe unamtaka nani? Yaani yeye Simba sisi tunamsikiliza tu kocha anachokitaka. Simba tukitaka mchezaji yoyote kutoka ardhi za Tanzania au nje ya ardhi, hakuna timu ya kutuzuia. Itokee kocha jina lake andike namtaka Mayele, anakuja Simba Sports. Hakuna mtu akutuzuia. Andike namtaka Aziz Ki, atakuja Simba. Hakuna mtu akutuzuia. Tajiri yeye kaza kuweka kibunda tukakaa hivi. Na ndio maana mimi nimewashauri viongozi wa Simba, msimu huu tusije kusajili mchezaji Kenya au Uganda, hata siku hiyo tusisubutu. Tusiwaige Yanga. Yanga wana mipango yao na sisi tuna mipango yetu. Wao wanasajili wachezaji Kenya na Uganda. Sisi tusajili wachezaji wenye quality. Kama tumepanga bilioni 5 kusajili wachezaji, tusajili wachezaji watatu wenye umuhimu mkubwa. Umeelewa vizuri? Sio kwenda kuwasajili wachezaji wa Kenya kija hapa aje akae benchi. Wanaangalia wachezaji wa Kenya hapo kibao Tanzania hapa. Kina Kagoma uwezo wao ndio wachezaji wa Kenya. Tunatafuta wachezaji wenye quality. Kombe la dunia linachezwa, tunaangalia kombe la dunia. Tunamwangalia mtu tunaomtaka, muone anatia hela na kuja Simba. Tunaleta wote, wote tu. Moto akiangalia bwana anamuuliza kocha, unamtaka yule? Eh, namtaka, niachie mimi, anamaliza anakuja Simba. Yeah.
Basi tukushukuru sana.
Sana, nakushukuru sana kijana.